Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, katika hali ya kuendelea na halakat silsila za asharatu saa, kuzungumzia alama za kiyama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa alama za kiyama alizozitaja ni takallumu sibai wal jamadat, ni kufika wakati wanyama mbwai, wanyama wakali, vitu visivyokuwa na roho vitazungumza na mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alieleza kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Soli au kanda za kiatu zitakuwa zikizungumza na mwanadamu. Simba, chui, mbwa mwitu, hawa wote kutafika mahali watakuwa wakizungumza na mwanadamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kueleza alama hii alisema mpaka paja, lile paja lako lile kadhalika itakuwa likikueleza baadhi ya mambo ambayo huyafahamu. Hadithi iliyopokewa ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta tukallima as-siba'u al-insa wa hatta tukallima ar-rajula adhabatu sautihi wa shiraku na'lihi wa tukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Mtume Muhammad yasema kiyama hakitosimama hatta tukallima as-siba'u al-insa, mpaka wanyama mbwai, wanyama wakali, wanyama ambao ni wenye kushambulia mwanadamu, ikiwa simba ni miongoni mwao, chui ni miongoni mwao na wanyama wengineo, mbwa mwitu ni miongoni mwao. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka ifike wakati wanyama hawa wakali wawe wazungumza na mwanadamu. Wa hatta tukallima ar-rajula adhabatu sautihi, na mpaka ncha ya kikoto, ncha ya kikoto ule upande unaochapia. Mtume Muhammad yasema itafika wakati ncha ya kikoto pia nayo itakuwa ikizungumza na mwanadamu. Washiraku nalihi, zile kanda za viatu pia kadhalika itakuwa ikizungumza na mwanadamu. Watukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu, na mwanadamu atakuwa akipewa habari mpaka na viungo vyake, mambo ambayo yamefanywa na watu wake yeye alipoondoka kwenda katika shughuli zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameieleza hii kwamba ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na taban kama ulamai wanavyosema, hizi ni alama hazijatokea katika maisha yetu, lakini maadamu aliyezungumza ni as-sadiqul masduq, maadamu aliyezungumza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi alama hizi zitakuja kutokea kama namna tulivyozungumza katika silsila na halaka iliyopita kwamba kutafika wakati miti, mawe yatakuwa yakizungumza na mwanadamu wakati wa Nabii Isa atakapokuwa yuwapigana na Dajjal. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu Waislamu, kutafika wakati vitu kama hivi visivyokuwa na roho na vingine ni viumbe ambavyo vina roho lakini havina talaka ya kuzungumza, kutafika wakati vitazungumza na mwanadamu. Je, hawa wanyama ndugu zangu hawajawahi kuzungumza na binadamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimethubutu hadithi mbalimbali kutoka kwake ya kwamba wanyama wakati wa Mtume waliweza kuzungumza na binadamu. Hadithi iliyopokewa ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu asema, baina a'rabiyun, kati ya kuwa mbedui mmoja, fi baadhi nawahi al-Madina, katika baadhi ya pambizo za Madina. Mbedui mmoja katika pambizo za Madina, fi ghanamin lahu, alikuwa katika mbuzi zake yuwazitunga. Abu Sa'id al-Khudri yasema, ghafla akaja mbwa mwitu akanyakua mbuzi mmoja akatoka naye yuwakimbia naye. Mbedui mwenye mbuzi hakukubali kuona mbuzi zake zadhuriwa, kuona mbuzi yake mmoja amechukuliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu yuwakimbia na mbuzi, na mbedui na yeye yuwamfukuza yule mbwa mwitu mpaka akamchukua yule mbuzi akamtoa katika midomo ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu akafanya ukaidi. Hadithi yasema faanadahu dhibu, yule mbwa mwitu akafanya ukaidi, akafanya kushindana, kwa nini wanipokonya riziki yangu? Lakini na mbedui na yeye akalazimisha mpaka mwisho akamtoa mbwa mwitu katika midomo, akamtoa mbuzi katika midomo ya mbwa mwitu. Hapa Abu Sa'id al-Khudri aeleza asema, yule mbwa mwitu akaketi kitako, mkia wake akaukunja akaukalia. Kisha yule mbwa mwitu akaanza kuzungumza na mbedui, akamwambia, akhadhta rizqan razaqanihi Llahu, umeichukua riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameniruzuku, ni riziki yangu, Mola ameniletea, umekuja umenipokonya riziki kama hii. Akhadhta rizqan razaqanihi Llahu. Mtunga hakutarajia, hakufikiria kwamba mbwa mwitu kama yule atazungumza maneno haya. Akastaajabu, akasema wa ajaban, ajabu, mbwa mwitu amekaa kitako, ameukunja mkia wake, ameukalia. Yukhatibuni, yuwazungumza na mimi, yuwanambia kwamba nimempokonya riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemletea. Wa ajaban, ajabu. Mbwa mwitu hakutosheka, hakunyamaza, akamwambia wallahi innaka latatruku ajaba min dhalika, wewe umeacha ajabu zaidi kuliko ya mimi kuzungumza na wewe. Ikiwa wewe mbedui waona mimi kuzungumza na wewe ni ajabu, basi kuna ajabu kubwa zaidi umeiacha kuliko hii ya mimi kuzungumza na wewe. Mtunga akazidi kustaajabu.
Ikiwa mbwa mwitu kuzungumza na mimi si ajabu, asema kuna ajabu kubwa zaidi. Ni ajabu gani? Akamuuliza, wama ajabu min dhalika, ni ipi ajabu zaidi kuliko ya wewe kuzungumza na mimi? Mbwa mwitu akamwambia, ajabu zaidi ni Rasulullah, kuna mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi nakhlataini baina alharrataini yuhaddithu nnasa an anba'i ma sabaqa wama yakunu ba'da dhalika. Kuna mtume kati ya mitende, Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuwaeleza watu mambo yaliyotokea kabla yao na mambo yatakayotokea baada yao. Na mbedui alikuwa hajui kwamba kuna mtume yuko Madina. Wabedui ni Waarabu wanaoishi mashambani, kazi yao ni ukulima, kazi zao ni ufugaji, hawana habari na mambo yanayopitika mijini. Mbwa mwitu amwambia, baina nakhlatain baina alharratain, kuna mtume. Mbedui kuyasikia haya maneno akaipiga ile mifugo yake haraka haraka, akaenda nayo moja kwa moja mpaka akaingia Almadinatul Munawwara. Akifika akaingia katika moja ya nyumba za mtume akabisha, akaambiwa mtume yuko msikitini. Mbedui kama huyu akaja mpaka msikitini. Akifika bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaswalisha, akaingia ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomaliza kuswalisha, baada ya kumalizika zile aurad, mtume waletewa wahi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kusema, aina al-a'rabiyu sahibu al-ghanam, yuko wapi yule mbedui sahibu al-ghanam, mwenye mbuzi yuko wapi? Yule mbedui akasimama akaja mpaka mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ilhali msikiti wa mtume umejaa maswahaba wote wataka kujua kumezukia nini, kumetokea nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia huyu mbedui, hadithi nnasa bima sami'ta wa bima raaita, waeleze hawa watu yale uliyoyasikia kutoka kwa mbwa mwitu na yale uliyoyaona huko ulikotoka, waeleze hawa maswahaba wajue kitu gani ambacho kwamba umekumbana nacho. Yule mbedui akaanza kuwaeleza maneno moja moja aliyoyasikia na aliyoyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mbedui kumaliza maneno yake, Mtume akasema, sadaqa, amesema kweli. Sadaqa, amesema ukweli. Ayatun qabla saa, kutakuwa na alama kabla ya kiyama. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake. La taqumu saatu, hakitosimama kiyama, hatta yakhruja ahadukum min ahlihi, mpaka mmoja wenu atoke nyumbani kwake. Fayukhbiruhu na'luhu au sautuhu au haswahu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Mtu atatoka nyumbani yuaenda kazini, yuaenda katika kutafuta riziki, mihangaiko yake ya kimaisha. Bwana Mtume Muhammad yasema, wakati yuko kule kule katika shughuli zake, wakati yuko katika harakati zake, kiatu chake, au fimbo yake au kikoto, ikiwa yuwatembea na kikoto, kibati, kitamwambia wewe uko huku lakini mkeo nyumbani ametoka. Wewe uko huku lakini mtoto wako amepata ajali. Wewe uko hapa wafanya kazi lakini nyumba yako imeingia moto. Baadhi ya ulamai wengine wenye kuisherehesha hadithi hii wasema yule mtu akirudi nyumbani baada ya kutoka kazini, akifika mlangoni, kiatu kitaanza kumweleza kwamba leo baada ya kutoka hapa nyumbani amekuja fulani, fulani amechukua hichi, mkeo leo amezungumza na huyu, mtoto wako amefanya kitu kama hichi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayasadikisha maneno ya Arabi alipowaeleza maswahaba. Mtume akawaambia sadaqa, amesema ukweli. Kisha Mtume akafahamisha kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Lakini ndugu zangu, si mbwa mwitu peke yake aliyezungumza wakati wa Mtume Muhammad. Hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameswalisha salatul fajri msikitini. Baada ya kupiga salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwaeleza maswahaba. Mtume awaambia, bainama rajulun yasuqu baqaratan, kati ya kuwa bwana mmoja yuampeleka bakara, yuapeleka ng'ombe, yuamtunga ng'ombe wake. Bwana huyu yuko katika mihangaiko yake ya kimaisha. Mtume Muhammad yasema qad hammala alaiha, ng'ombe yule alikuwa amembebesha mizigo, bwana yule amembebesha ng'ombe yule mizigo. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii, bwana yule katika kutembea alikuwa amechoka, akaamua wacha nimpande ng'ombe kama huyu. Kwa hivyo riwaya ni mbili. Kuna riwaya ya kwamba yule ng'ombe alimbebesha mizigo, na kuna riwaya ya kuwa alichoka kutembea, akaona huyu ng'ombe hana tofauti na punda, hana tofauti na ngamia, hana tofauti na farasi. Kama ambavyo punda, ngamia, farasi naweza nikawapanda, na huyu naweza nikampanda. Yule bwana akampanda ng'ombe kama yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faltafatat ilaihi albaqaratu, yule ng'ombe akamgeukia. Kwa riwaya ya kwanza akamgeukia huyu bwana aliyembebesha mizigo, akamwambia lam ukhlaq lihadha, sikuumbwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Katika riwaya ya pili alimgeukia huyu ambaye kwamba amempanda, akamwambia lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya kupandwa, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kazi nyingine. Mimi ima unichinje unifanye kitoweo, au kama hukunichinja ni unipeleke shambani nikalime. Lam ukhlaq lihadha walakinni khuliqtu lilharthi, mimi nimeumbwa kazi yangu ni kuwalimia watu mashamba, sikuumbwa kazi yangu ni kuwabeba nyinyi watu au ni kuwabebea nyinyi mizigo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokoma hapa, alipoambia haya maneno maswahaba msikitini, na tumesema ilikuwa ni baada salatu alfajri, msikitini maswahaba wote wakaanza kusema subhanallah, baqaratun tatakallam, ng'ombe yuwazungumza. Baqaratun tatakallam, ng'ombe yuwazungumza. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia fa inni uminu bihi, mimi naliamini jambo hilo, naamini kwamba ng'ombe huzungumza, akitaka Mwenyezi Mungu ng'ombe kama yule azungumze. Kisha Mtume akasema wa Abu Bakrin wa Umar, na Abu Bakri pia ameamini na Umar pia ameamini.
Na ulamai wasema siku hii Mtume alipoyazungumza maneno haya alfajiri hiyo, Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar hawakuwahi kufika msikitini, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwajua imani zao, ajua ni vipi hawa masahaba wawili wanavyoamini talaqatul qudra, mambo ambayo si ya kawaida Mwenyezi Mungu kuyafanya yafanyike. Mtume akasema fa inni uminu bihi wa Abu Bakrin wa Umar, mimi naliamini jambo hilo na Abu Bakr na Umar pia na wao waliamini jambo kama hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, si jambo la ajabu katika akhiru zaman tutakapoona wanyama visivyokuwa na roho vikizungumza na mwanadamu, kwa sababu ni mambo tayari yalifanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakazungumza na vikazungumza na binadamu. Na masala haya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim aliposema ya kuwa yawezekana wanyama wakazungumza hakikatan, na ndiyo tafsiri ya baadhi ya ulamai waliposema kwamba Mwenyezi Mungu, walipoifasiri aya Mola aliposema yazidu fil khalqi ma yashau inna Allaha ala kulli shay'in qadir, katika suratu Fatir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzidisha katika viumbe vyake, huvizidishia kiasi anachotaka. Baadhi ya ulamai wakafasiri kwamba ni sauti mzuri, baadhi ya ulamai wengine wakasema Mwenyezi Mungu aweza kumzidishia kiumbe chake mambo ambayo viumbe kama yeye walikuwa hawana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja ni darsul Islam, Uislamu kuzama, Uislamu kupotea, raf'ul Qur'ani min almasahifi wasudur. Hii misahafu, hii Qur'an ambayo leo sisi twaisoma, itafika kipindi Qur'ani hii itakuwa haiko katika misahafu. Itakuwa mtu anaomsahafu, lakini Mwenyezi Mungu amezifuta aya zote, hazionekani. Atahifadhi mtu Qur'an, lakini akiamka asubuhi ataikuta Qur'ani yote Mwenyezi Mungu ameitoa katika kifua chake, hakuna tena Al-Qur'anul Karim. Hii ni katika alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezieleza. Mafundisho ya Uislamu yatapotea, madhahiri ya Kiislamu yatakosekana, watu wataacha kuusoma Uislamu kwa sababu ya zile fitna zitakazokuweko wakati huo, maasi yatakayokuweko. Ramadhani itaingia, watu watakuwa hawafungi, kutaadhiniwa msikitini, hakuna watu wanaokuja kuswali. Qur'ani itakuwa haiko tena, hakuna aya yoyote ya Qur'ani ambayo mtu yuikumbuka. Ujinga wakati huo ndio utakaokuwa umetawali, mpaka wale watu wazima wenye miaka 60 na 70 wakisikiwa na watoto, wale watu wazima wasema la ilaha illa Allah, wale watoto watawauliza la ilaha illa Allah ni nini? Watu wazima wale watawaeleza watoto kama wale, tuliwasikia wazee wetu wakisema la ilaha illa Allah, lakini sisi wenyewe hatujui ni nini maana ya la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani, Mtume asema yudrasu al-islamu kama yudrasu washyu thawbi, Uislamu utakuja kudidimia, utakuja kupotea, utakuja kuzama, utakuja kufutika. Kama yudrasu washyu thawbi, kama mapambo ya nguo yanavyokuja kufutika. Leo utainunua nguo ina mapambo, kadri unavyoivaa nguo ile na kuifua, yale mapambo yapungua. Mtume asema itakuja kufika kipindi na Uislamu utafutika kama mapambo ya nguo yanavyofutika. Hatta la yudra, mpaka kusijulikanie wakati huo, ma siyamun, swaumu ni nini, wala salatun, wala swala nini, watu watakuwa hawajui. Wala nusukun, watu hawajui ibada nini, wala sadaqatun, watu hawajui sadaqa nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wakati huo, wayusra ala kitabillahi fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu aya, kwa usiku mmoja peke yake watu watalala, wakiamka asubuhi ile misahafu yote ambayo imeandikwa aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atapeleka amri yake, misahafu yote itafutika, hakutobakia aya hata moja. Waliohifadhi Qur'ani wakati huo, Mwenyezi Mungu ataleta amri yake kwa usiku mmoja, aya zote zitafutika ndani ya Al-Qur'an, ndani ya vifua. Watu wataamka asubuhi, mtu yuwafikiria kusoma Suratul Ikhlas, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, mtu yuwafikiria haikumbuki. Mtu yuwataka kusoma Suratul Fatiha, sura ambayo alikuwa ameizoea, lakini yuwaifikiria haikumbuki. Mwenyezi Mungu ameitoa katika kifua. Mtume Muhammad yasema, watabaka tawaifu minan nas, kutabakia baadhi ya watu, kutabakia mapote kutokana na watu, watu wazima, vizere, vikongwe, watabakia watu kama hawa wakisema adarakna abaana ala hadhihi alkalima, tumewakuta wazee wetu juu ya kilma hichi. Kilma gani? Cha la ilaha illa Allah, fanahnu naquluha, sisi tukisema, lakini hatujui maana yake, ila tulipofungua macho tuliwaona wazee wetu husema la ilaha illa Allah. Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani akawa yuizungumza hadithi hii kuambia wale watu aliokuwa nao baada ya Bwana Mtume Muhammad. Alipoizungumza watu wakastaajabu, itafika vipi watu, ifike wakati watu hawajui swala, watu hawajui kufunga, Qur'ani imeondoshwa, imetolewa katika vifua, watu wamebakiwa na neno moja la kusema la ilaha illa Allah. Mmoja katika mabwana aliyokuweko mbele ya Hudhaifa ibn al-Yamani akamwambia, ya Hudhaifa, fama tughni anhum la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itawasaidia nini watu ambao hawaswali, hawafungi, itawasaidia nini la ilaha illa Allah? Hudhaifa ibn al-Yamani hakumjibu, akaangalia kando. Yule bwana akaja mbele ya Hudhaifa ibn al-Yamani, ule upande alioelekea, akamwambia, ya Hudhaifa, fama tughni anhum la ilaha illa Allah, nijibi, niambie na mimi la ilaha illa Allah itawasaidia nini? Wahum la yadruna ma siyamun wala sadaqa, hawajui swaumu nini, hawajui swala nini, hawajui sadaqa nini, la ilaha illa Allah itawasaidia nini? Hudhaifa ibn al-Yamani akaangalia upande mwingine. Yule bwana akatoka ule upande aliokuweko akaja mpaka upande wa Hudhaifa ibn al-Yamani, akamwambia Hudhaifa, nieleze. Hudhaifa mwisho akamwambia huyu bwana, tunjihim minan nar. Na huyu bwana alikuwa akiitwa Silatu ibn Zufar. Silatu ibn Zufar alipomuuliza Hudhaifa ibn al-Yamani akamwambia, ya Sila, ewe Sila, tunjihim minan nar, la ilaha illa Allah ndiyo itakayowaokoa watu hawa kutokamana na moto. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba hii ni alama miongoni mwa alama za Kiyama.
Taban, alama hii haijatokea, lakini itatokea maadamu aliyezungumza ni Bwana Mtume Muhammad. Alama iliyotangulia ya wanyama kuzungumza tumesema ni alama haijatokea, lakini nayo ni alama itatokea kwa sababu aliyeizungumza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumalize na alama ya mwisho katika alama za kiyama katika halaka yetu hii ambayo tuko nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja alama ya haya mambo tunayoyaona leo katika ulimwengu wetu. Mtume asema miongoni mwa alama za kiyama kutakuja vipando ambavyo nyinyi maswahaba hamujaviona. Mtume katika hadithi yasema, yakunu fi akhiri ummati rijalun yarkabuna ala surujin kaashbahi arruhali yanziluna ala abwabi almasajidi nisauhum kasiyatun ariyat. Mtume Muhammad yasema katika hadithi aliyopokea Sayyiduna Abdullah ibn Umar, Mtume asema yakunu fi akhiri ummati, kutakuweko katika umma wangu wa mwisho, kutakuweko na watu yarkabuna ala surujin, watapanda vipando vya ajabu, vipando ambavyo nyinyi maswahaba leo hamujaviona. Leo nyinyi mkitaka kusafiri, usafiri wenu ni wa ngamia, usafiri wenu ni wa farasi, usafiri wenu ni wa punda, usafiri wenu ni wa kutembea kwa miguu. Mtume asema katika akhiru zaman watu watakuja kuwa na usafiri tofauti na usafiri huu, usafiri ambao utakuwa umefanana na vipando. Kisha Mtume akasema watu hawa yanziluna ala abwabi almasajid, watakuwa wakishukia katika milango ya misikiti. Yeye mtu atapanda kipando chake yuenda nacho mpaka msikitini nje, yuwasimamisha kipando chake, yuwaingia kufanya ibada. Lakini Mtume akasema jambo moja, akasema nisauhum kasiyatun ariyat. Pamoja na hayo, wake zao watakaokuwa wamewaacha ndani ya magari, wake zao watakaokuwa wakizunguka mabarabarani watakuwa ni kasiyatun, wako wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi. Hii ni alama, baadhi ya ulamai wasema ni alama ambayo twaishi nayo leo. Vipando, magari na mifano ya magari. Vipando hivi vyote Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amevieleza, na ukiangalia leo taban ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, mtu yuaje na gari yake yuisimamisha mlangoni kwa msikiti au yuisimamisha katika geti ya msikiti nje, bwana kama yule yuwashuka, yuwaingia, yuwafanya ibada. Lakini lau wamwangalia mkewe ndani ya gari au mahali pengine, ukimpata utamkuta amevaa na hali ya kwamba yuko uchi. Hizi zote ndugu zangu Waislamu ni alama za kiyama zilizotabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hizi zote halaka 22 ambazo kwamba leo twaizungumza katika kueleza alama za kiyama, ni alama nyingine zimepita, nyingine ni alama ambazo kwamba zitakuja, lakini biidhnihi taala tutakuja kuona baadhi ya alama ambazo tuko nazo, kisha tutakuja kuona alama kubwa kubwa ambazo kwamba zitatokea Sham, alama za kufutahiwa Konstantinia, Istanbul. Kisha baada ya alama hizi tutaingia katika zile alalamatu lkubra, alama kubwa kubwa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizitaja, nazo ni alama 10. Mtume akituambia alama hizi 10 zitakapotokea itakuwa kiyama chafuatia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe himma tuweze kutubia kwake yeye, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.